Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu baada ya shambulizi zito la kombora la ballistic lililopigwa katika hospitali ya Soroka huko Beersheba, alitembelea eneo hilo akiwa anaonekana kuwa na huzuni sana kutokana na mashambulizi haya. Waziri mkuu huyo wa Israel alizungumza na raia katika maeneo hayo akisema, niko hapa katika hospitali ya Soroka hapa Beersheba, nipo na waziri wa afya na naibu waziri Almog Cohen na watu kutoka kusini, na sio mara ya kwanza, na hata mkurugenzi wa hospitali ya Soroka. Tunaona tofauti zote hapa. Iran imefanya mashambulizi mazito. Wakati tukipiga shabaha za nyuklia na shabaha za makombora yao, wao wamegonga hospitali ambapo watu hawawezi hata kuamka na wala kukimbia. Mpango wao ni kufanya ugaidi. Iran imekuwa ni taifa la kigaidi. Wanadhuru sio mbali na hapa. Kuna wodi ya watoto na watoto wachanga hapa. Hiyo ndio tofauti nzima ya demokrasia inayofanya kazi kwa mujibu wa sheria ili kujiokoa na dhidi ya wauaji hawa wanaotaka kumwangamiza kila mmoja wetu. Lazima tupambane kila mmoja wetu hadi wa mwisho wetu. Nadhani tunapaswa kufanya hivyo, anasema Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu. Waziri Mkuu huyo Benjamin Netanyahu akionekana katika sura ya kutokuwa na amani, akionekana kuumizwa sana kutokana na namna ambavyo Israel imefanya mashambulizi hayo, anasema lazima tulipe kisasi, lazima tuhakikishe haya yanaisha, anasema waziri mkuu huyo wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu. Hii ni awamu ya tatu ya Benjamin Netanyahu kutembelea maeneo yanayoshambuliwa. Alitembelea maeneo ya mitaani kuona namna majumba yalivyodondoshwa kutokana na makombora yaliyopigwa na Iran, lakini pia akatembelea katika eneo la Tel Nof, miongoni mwa vituo vya wanaanga ambavyo pia vilishambuliwa vibaya, huku akiwa na waziri wake wa ulinzi Bwana Israel Katz, lakini pia akiwa na Luteni Jenerali Eyal Zamir wakiwa katika maeneo hayo, huku akiwapa moyo askari pamoja na wapiganaji wote kwamba wataweza kupambana na watashinda dhidi ya serikali dhalimu ya Ayatollah Al-Khamenei. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo tunayo kwa sasa. Ni uso wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ukionekana kuwa na huzuni sana baada ya kutembelea katika hospitali iliyofanywa mashambulizi na Iran kutokana na makombora ya ballistic ya kutoka nchini huko Iran ambayo kimsingi ulinzi wa anga ulishindwa kuyadungua. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze.